Siku ya leo msanii Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Insta story ameonyesha baadhi ya video zikimwonyesha akiwa anatazama ni jinsi gani maandalizi yanaendelea. Kuna Babu Tale hapa, kuna Sallam SK na kuna wafanyakazi wengine wa Wasafi, lakini pia kuna msanii hapa wa hip hop, huyu ni Young Lunya. Sasa inavyoonekana kuna mipango ambayo wanaiweka na mikakati fulani hivi kuhakikisha show hiyo inakuwa poa poa, ambayo show hiyo inafahamika kama Cheers 2023, ndo ambavyo ameandika mwenyewe kurasa wake wa Instagram. Sasa ukija kwenye jambo ambalo limenifanya nikuletee story hii, bwana Diamond Platnumz atapanda na Simba. Sio Simba yeye, ila ni Simba mnyama, kama mnyama yule ambaye tunamfahamu ambaye anaishi huko misituni. Sasa Diamond Platnumz bana atapanda naye kwenye stage Simba huyo, na hapa yuko na Young Lunya na inaonekana anamuelekeza mambo fulani hivi Young Lunya. Kupitia sasa hapo kwenye hiyo picha ambayo natazama, kuna maneno ambayo yanasema hivi: nikimuelekeza Young Lunya jinsi Simba nitaingia naye vipi, lakini mwenye kuonekana kama ana hofu na hakubaliani kabisa na wazo la mimi kupanda na Simba stejini. Sasa Diamond bwana anakwenda kupanda na Simba. Pia kuna video nyingine hapa akaja kuendelea kwa kusema, nikiendelea kusisitiza kwamba Simba ndio bao la show na nikimwambia yeye awe ndio kama anamleta stejini hivi, ili kesho story iwe mbuzi kamleta Simba. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameshare baadhi ya video ambazo zitazama hapo lakini pia anamuelekeza Young Lunya ni jinsi gani ambavyo ataingia na Simba. Sasa story itakuwa ni kwamba mbuzi kamleta stejini Simba. Bwana ni hatari kweli kweli. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kila kile ambacho kinaendelea. Cha msingi subscribe ili usipitwe na habari zetu masaa 24 msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.